Answered 100, 1,000, as they prayed and said to Saul, has slain is 1,000, and David is a 10,000. And Saul was very wrath, and he said, despised him. And he said, "They have despised unto the David 10,000, and to me they have despised but 1,000. And what can I more but the kingdom?" And Saul heard David from that day forward. Number 10, it came to pass on the morning that the evil spirit of God came upon Saul, and he prophesied into the midst of the house. And David prayed with his hand. As it is another time, there was a javelin in the Saul's hand. And Saul cast the javelin, for he said, "I was mighty David, even to the war with it." And David appointed out his presence twice. And Saul was afraid of David, and because the Lord was with him, and was departed from the south. And therefore Saul removed him from him, and made him his a captain over a thousand. And he went out and came in before the people. And David behaved himself wisely in all his ways, and the Lord was with him. Therefore, when Saul saw that he behaved himself very wisely, he was afraid of him. Number 19. Mstari wa number 19. And it was told Saul, saying, "Behold, David is at Naioth in Ramah." And Saul sent a message to take David, and when they saw a company of the prophets prophesying, and Samuel standing as appointed over them, the Spirit of God was upon the messengers of Saul, and they also prophesied. And when it was told Saul, he sent other messengers, and they prophesied likewise. And Saul sent a message again at that time, and they prophesied also. Then went he also to Ramah, and came to the greatest wall, that is the Sencher. And he asked and said, "Where are the Samuel and David?" And oversaid, "Behold, they be at Naioth in Ramah." And he went there to Naioth, Ramah, and the Spirit of God was upon him also. And he went on and prophesied until it came to the now Ramah. And he stripped off his clothes also and prophesied before Samuel in like manner, and lay down naked all that day and all that night. Hallelujah. Oh my God. Akatoa mavazi yake, akalala kifunde kifunde funde, na akaanza kutabiri. Can we bow our head down as we believe God with the word of prayer? Lord, thank you. We want to honor you this moment because of this very word which you have given me today to speak unto the lives of your people. And there, Lord, I want to lead you because I know every time, every moment you send me, Lord, you have a nice plan unto the lives of your people. And today, our Lord, I pray that you are going to carry me your spirit. That, Lord, as I speak your word, I may touch the heart of your people, that they will feel the power and they will receive the message you have intended me to spend, to send. You have intended me to speak unto their life. Thank you, Lord, because I know you are going to use me just as a vessel, not because I'm worthy, but because I'm just a vessel before you, King. Nitumie tu Mungu, kwa sababu siwezi tu bila wewe, nakuhitaji Mungu. Nahitaji tu neema yako, nahitaji kibali, nahitaji tu Baba, nanyenyekea, maana mimi Bwana tu sio kitu, bali Mungu ni chombo. Wacha Baba ukapata kunitumia nikahubiri Injili.
Nawe Baba utakaonitumia nitakushukuru, nitakuinua, nitakuabudu, maana wewe ni Mungu. Tenda mema kwa ajili ya wakati na masaa na majira kama haya, ili Mungu akomboe wateule wako. Na ni kwa ajili wewe ni mwema na wewe ni Mungu, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mtu aseme amen. Oh Jesus. Yaani ndio Mungu akapata kukupeleka to another level. Lazima on the way kutakuwa na some challenges, but thank God because when God is on your side, then hakuna chochote ambacho hakitatendeka. Kama unaamini unaweza sema amen. Oh Jesus. Baba, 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 pokea sifa.
Katika nchi ya Samaria. Maandiko inasema wakaelekea kwa boma ya Sauli wakiimba nyimbo za kusifu David. Wacha nikuambie mpendwa, wakati ushindi wa Bwana uko juu yako katika mji utajulikana, pakikuinua utajulikana, mambo yakienda kutendeka utajulikana. Peperusha mikono yako, sema Baba nakushukuru. Hiyo mbato haijasikika, hata shetani haijasikia. Sema Baba nakushukuru. Kuna muujiza hata kama unaanza kutendeka bado unashukuru. Na mwingine umetendeka bado unashukuru. Na ndio naambia Baba nashukuru. Peperusha mikono yako angani, sema Bwana nashukuru. Maandiko inasema wamama wakatembea kutoka katika vijiji, na maandiko inasema walikuwa wanaimba wakisema Sauli 1,000, lakini David elfu mingi.
Nobody can say no.
When Jesus says yes, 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 nobody can say no.
Nobody can say no. Nobody can say no. Nobody can say no. Nobody can say no. Nobody can say no. Nobody can say no. Yaani walikuwa wanaimba tu wakisema Sauli 1,000, David ameua maelfu. Yaani imagine because of one enemy, maana ameanguka chini. Biblia inasema katika upande wa Israeli kukatokelezea kijana aliyekuwa amedharauliwa, ambaye alikuwa ni mchunga ng'ombe, sifa zikatanda zikisema Daudi elfu mfalme moja.
Yes.
Ikawa ndio story ya hiyo siku, imeenea kila upande. Breaking news zikaandikwa, kuna kijana anaitwa David ameangusha adui wa Israeli, sio kwa sababu ya uwezo wake, bali ni kwa nguvu zake Bwana Jehova akiwa upande wako. Wacha nikuambie mpendwa, kisichowezekana kwa mwanadamu katika maisha yako inaenda kuwezekana. Unaamini? Shangilia Bwana Yesu, sema Bwana Yesu naamini. You can imagine story ya mtu anaitwa Goliath ambao ilikuwa imetanda dunia mzima, ya kwamba huyu jamaa hakuna mwanadamu duniani wanaweza pigana kwa vita, na ndio huyu David kijana ambayo ni mdogo anabase Goliath, na maandiko inasema ina children of her Israeli wakapata amani. Oh. Oh. Natangaza kwa jina la Yesu ya kwamba mahali unapitia kama kutakuwa magoliathi, nataka kupatiwa ushindi ukapate kufaulu katika maisha yako. Amen, sema amen.
Oh yes.
Oh. Yaani kwaya imegeuka sasa, badala ya kuwa kwaya ya kilio, sasa wakaanza ya kusifu Mungu wakisema Daudi tosha. Daudi tosha, Daudi tosha. Hey. Jamani, Mungu si akuweke ukapate kufanya jambo.
Usiofanywa na wengine mpaka sauti ya watu ikabadilika, na badala ya kukuita hovyo ikainuka na kusema,
Yes. Yes. Yes.
ndio anaenda kuwa.
Yes.
Ai. Yaani tarumbeta inalia.
Yes.
Inalia. Mkono wa Bwana.
Umenibeba.
Sauti inaenda.
Umenibeba.
Hamuna amini. Yaani kama hamuna upako simukae chini mnasikiza.
Kufika hapa ni mkono wa Mungu umenibeba.
Haikuwa mapenzi ya David, ni mkono wa Bwana. Endelea.
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. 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 Mkono wa Mungu umenibeba.
Mpe Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Peperusha mikono yako, sema Yesu. Ay, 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 ay. Walikuwa wanaimba wakisema sio kwa uwezo, bali ni mkono wa Bwana umewabeba. David yako pale tu anasikiza, naye Sauli mfalme anasikiza. Wamama wanaendelea na kuimba nyimbo za kutukuza Mungu.
Biblia inasema na roho mchafu kutoka kwa Mungu ukamwingia Sauli.
Kuna times Mungu anaachilia roho mchafu, anapakaa mtu.
Yes. Yes.
Ai, ai, ai. Hii ni gani? Tena sio nichoke mo. Haleluya.
Yaani maandiko inasema roho mchafu ametumwa na Mungu akaingia Sauli. Sauli akawa adui wa Daudi.
You can imagine kukula wamekula pamoja,
Kutembea wametembea pamoja, vita wamepigana pamoja, kuishi wanaishi pamoja, lakini roho mchafu
ashindwe kwa jina la Yesu. Natangaza roho mchafu asituingie na
asiingie mmoja katika jina la Yesu. Ayayaya. Maandiko inasema na Sauli akawa adui wa Daudi.
You can imagine David ni komanda wa Sauli ambao ndio amesimamia majeshi wa Sauli, na ndio huyu tena Sauli
Yes.
ameinuka kinyume na yeye.
Yes.
Ni nani atakaye kupigania? Maandiko inasema wakati David ako kwa chumba chake, Sauli akibeba ile mkuki, akapata Sauli David anaendelea na kutukuza Mungu. Na maandiko inasema kwa sababu Bwana alikuwa upande wa David, Sauli alirusha mkuki. Biblia inasema David akaepeshwa.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Guza jirani yako, mwambie kama Mungu ako upande wangu.
Oh yes.
Haleluya. Mwambie mimi kama Mungu wako upande wangu, hakuna chochote ambacho kitataka kunimaliza, kinimalize, maana Baba ako upande wangu. Iwe ni nini, iwe ni nini, magonjwa la hasha, maparakano la hasha, iwe ni kazini la hasha. Jamani, kama Mungu wako upande wako, hakuna chochote kitakuwa pande ule mwingine kitakuweza. Kama unaamini sema amen.
Amen.
Peperusha mikono yako sema amen. Haleluya.